Movie inaanza hapa, kuna bidada mmoja anaitwa Jide. Pembeni yake kulikuwa na jeneza. Hili jeneza lilikuwa linatoa moshi mweusi, yani inatisha. Lakini bidada kwa ujasiri akaenda moja kwa moja mpaka kwenye hilo jeneza na kufika pale akalifungua. Ile kufungua akalikuta jitu moja la kutisha yani. Binti akawa anasema, mimi sijazaliwa ili wewe uishi milele, nipo hapa kukumaliza. Basi binti akachukua shoka na kuelekezea kwa huyu mwamba yani. Peleka lile shoka tu kama anataka kumkata huyu mwamba yani, du, ikashindikana, maana kuna nguvu za ajabu zikatokea. Binti moja kwa moja akadondoka chini yani, du. Ehe, hichi ni kisanga wanangu. Basi hili jamaa likainuka yani. Eh bwana, jamaa linatisha yani. Ningekuwa mimi ningekuwa nishakimbia. Sijui binti ana ujasiri gani. Basi jamaa likamkodolea binti jicho yani. Jamaa likawa linawaka yani ninavyokuambia yani. Linatisha. Muda huo pembeni inaonyesha mama mmoja mjamzito akawa anafurukuta yani. Huyu mama anaonekana muda wowote anaweza akajifungua hapa. Huku upande wa nje unaonyesha jamaa limetokea tena. Huku likiwa linasema,
Hii ni damu yangu, lazima nikumalize. Ili niishi milele, lazima nichukue damu yako. Toka nje, toka nje!
huyu binti bila uoga yani, akaenda moja kwa moja mpaka nje kwa huyu mwamba, akasema usinitanie. Binti akaingia huko huko nje ninavyokuambia, huku akiwa amekamata gani. Kufika pale kwa ujasiri akamsogelea na kuanza kuwasha ninavyokuambia, ila huyu mwamba ambaye linaonekana kama jini nao lilikuwa lina gani, yani bunduki, nao likaanza kujibu mapigo yani, wakaanza kupigana bastola. Mara ghafla inamuonyesha binti akiwa anamzika huyu mwamba, huku mvua inanyesha, na binti akawa anasema mwisho wako umefika, huwezi ishi milele, ukawa tishio tu kwenye jamii. Mimi ndio nimezaliwa ili nikumalize wewe, huwezi ukaisumbua jamii kiasi hii, yaani wewe uishi milele na uwe watu wengine, hilo jambo haliwezekani. Mara ghafla huyu mwamba akatokea nyuma kwa binti na kumkaba, huku akiwa ameshika bisu na kumwambia binti.
Damu yangu uifahamu, hili ni yangu, nipite niishi milele, na leo nimekuja kukutoa kafara wewe.
Ile jamaa likachukua kisu na kutaka kumchoma binti ya. Lakini hapo kumbuka, huyu jamaa ndo huyu huyu anaonekana kwenye kaburi na huyu huyu ndio anaonekana huko amemshika binti. Yaani hili jamaa sijui lina nguvu za ajabu. Yaani hii movie wanangu, mimi mwenyewe naisimulia basi tu, lakini naanza kuogopa yani. Ningekuwa mimi huyo binti nishajikojolea hapo hapo wanangu. Mara binti anashtuka, kumbe ilikuwa ndoto bwana. Akiwa bado anatafakari ile ndoto, mara ghafla anatokea mtoto akawa anamwambia, anti, nje kuna jitu la kutisha linasema linataka kukuona, yaani linatisha balaa. Basi binti bila ajizi akainuka haraka, na mezani kulikuwa na jiwe. Basi binti akalichukua lile jiwe na kuondoka nalo mpaka nje. Kufika nje akamkuta huyu mwamba, na huyu mwamba ndio yule yule mwamba alikuwa anamuona kwenye ndoto. Eh bwana. Basi binti akamuuliza, wewe mbona nimekuona kwenye ndoto na muda huu nakuona hapa? Hili jamaa likasema,
Kweli, hili ilikuwa ndoto, ila sasa hii sio ndoto, huu ni uhalisia, na mimi hapa nimekuja kukuchukua wewe nikupeleke kwa mizimu, maana damu yako ni kafara binti, inatakiwa itumike ili mimi niishi milele.
huyu binti akawa anasema, ha, mimi sijazaliwa ili nitolewe kafara na hapa siondoki na wewe, yaani kiufupi siendi mahali popote. Hili jamaa likawa linasema,
Nataka nikuonyeshe jinsi gani nitaondoka na wewe, uwe hai au uwe umekufa.
hili jamaa likamnyooshea gani huyu binti ninavyokuambia na kutaka kumpiga. Mara ghafla katokea babu wa ajabu yani na kumchukua binti na kuyayuka naye. Hichi ni kisanga wanangu, yani ili movie ni mazingaombo tu humu ndani. Na huyu mwamba akawa anaendelea kupiga bastola, lakini alimkosa binti kwa sababu binti alikuwa ameyayuka na yule babu yani. Baada ya muda inamuonyesha mganga mmoja wa kijiji yuko nyumbani kwa kina Jide, akawa anamwambia binti, hatima yako ipo mkononi mwako, maana wewe umezaliwa na nguvu za kipekee, ndio maana lile jitu ambalo linaitwa Agu anakutafuta. Jide akawa anauliza, kwa nini anatafuta mimi na sio watu wengine? Mganga akasema, kwa sababu ulipozaliwa ulikuwa umeshika jiwe la ajabu, na hilo jiwe mtu akilipata anafanikiwa kuishi milele. Ndio maana yule mwamba anakutafuta kuue na aweze kumiliki hilo jiwe. Basi mganga baada ya kumweleza hivyo, akaamua kuzungushia dawa kwenye nyumba ya kina Jide ili iwe kama kinga, na yule Agu akija ashindwe kuingia. Eh bwana, leo binti Jide akawa anajiandaa kwenda kazini kwenye pilikapilika zake, lakini akawa anabeba mapanga, mashoka, mabunduki, huku akiwa anasema, yaani leo mbwai na iwe mbwai, huyu anayejiita Agu sijui Aga akija hapa ataona cha mtema kuni, akija hivi nitampiga bastola au nitamkatakata na mapanga, simuogopi hata kama yeye anatumia nguvu za kishetani. Mimi ndio naitwa Jide, Jide, Jide mtu kazi. Yaani leo akiingia kwenye anga zangu lazima nimmalize. Yaani binti Jide Akawa na alama tu huku anafokafoka. Mama yake akawa anamzuia, mwanangu usifanye hivyo, lakini binti Jide hakutaka kusikia, huku akisema leo huyu anajiita Agu ataona cha mtema kuni nasema. Basi binti Jide akabeba virago vyake, akabeba zana zake na kupakia kwenye bajaji huyo na kuondoka. Huu upande mwingine unamuonyesha huu mwamba Agu yupo kwenye kilinge chake akiwa amezungukwa na mabinti wamevalia kaniki nyeusi, huku akiwa anasema Agu, Agu ishi milele, Agu ishi milele. Yani hapo ndio kwenye kilinge cha Agu bwana, na huyu Agu ndio amekuwa anamtafuta binti kwa udi na uvumba ili aweze kumtoa kafara. Huku upande mwingine unamuonyesha binti Jide yupo kwenye kijiwe chake cha bajaji. Yani binti Jide kama nilivyowaambia ni dereva bajaji, akawa anaita abiria wake. Huku abiria wake wakipanda kwenye bajaji wakawa wanashangaa tu, kibajaji kimejaa silaha, mapanga, mazuna yani. Mpaka abiria wakawa wanasema, dada, mbona silaha nyingi? Tuko Gaza nini? Silaha nyingi kiasi hichi za nini? Lakini Jide yeye hakutaka kuelewa kabisa, akawa anamwambia panda bwana, hizi silaha nina kazi nazo maalum. Mida ya jioni baadaye, binti Jide akiwa ametoka mahangaiko yake akaingia kwenye kilabu kimoja hivi ili aweze kupata moja moto moja baridi, huku akiwa anapiga stori taratibu. Mara inamuonyesha mwamba Agu upande mwingine akawa ametoa kioo chake cha maajabu na kukiamuru huku akisema.
Naomba unionyeshe binti huyu yuko eneo gani?
Basi kile kioo cha ajabu kikamuonyesha binti Jide yupo kwenye kilabu cha pombe anapiga moja baridi moja moto. Basi huyu mwamba Agu moja kwa moja akawa anaelekea. Alivyofika sasa, kwa bahati nzuri hakumkuta binti, binti akawa ashaondoka. Basi huyu mwamba alivyofika pale akawa anashangaa shangaa na akawa anawauliza hao wauzaji
Mnamjua binti ambaye anaitwa Jide?
hawa ambao wanauza pombe, wakawa wanaogopa huku hawajibu chochote. Basi huyu mwamba akawaonyesha picha.
Mnamjua huyu?
Basi binti mmoja ambaye anauza pombe eneo lile akawa anasema, huyu tunamjua ila ameondoka, ameondoka hapa. Yaani hawa wakawa wanajibu kwa hofu, maana hili jamaa linatisha kinoma noma. Basi huyu mwamba baada ya kuambiwa vile huyu binti ameondoka, akawa amepata hasira yani, akachukua bastola yake na kumpiga mtu mmoja kati ya wale waliokuwa eneo lile yani. Eh bwana, akamfyatua bastola kwa hasira. Binti Jide baada ya kuja kupata taarifa kilichotokea hapo kilabuni, akaenda moja kwa moja na kushuhudia kwamba kuna binti amepigwa bastola na huyu mwamba Agu, sababu ni yeye alikuwa anatafutwa. Da, binti alisikitika kinoma noma na roho yake ilimuuma sana, huku akisema kwa sauti ya juu, Agu, Agu, upo wapi? Upo wapi? Mbona unajificha kama wewe mwanaume kweli? Jitokeze hapa, jitokeze hapa, nipo hapa nakusubiri. Acha kuua watu wasiokuwa na hatia. Yaani binti alifoka kinoma noma na kutamani akutane na Agu muda wowote ili aweze kusema naye au kula naye sahani moja. Hichi ni kisanga. Ujasiri wa huyu binti hata mimi mwenyewe sina ya. Sasa leo Mungu sio Asumani. Binti akiwa yupo kwenye bajaji yake, mara ghafla akiangalia mbele, mwamba Agu amemtokea. Binti kwa ujasiri akashuka na kuchukua bunduki yake moja kwa moja na kumwambia huyu mwamba Agu, leo sasa umeingia mkenge, kitachokutokea leo hujawahi kuona. Mwamba Agu akawa anamwangalia binti tu huku akicheka na kumwambia.
Ulijua unalolisema.
Binti Jide akamkingia bastola huyu mwamba na kumwambia, leo nakupiga hapa bastola za kichwa na unakufa hapa hapa. Huku Agu akawa anasema,
Wewe ni wangu, lazima nichukue uhai wako ili niishi milele, lazima nikuue.
huyu binti akawa anasema, hapana, leo mimi ndio nitakufanya kitu mbaya na itakuwa mwisho wako. Huyu binti basi akainua bunduki ili aweze kumchapa huyu mwamba. E bwana e. Binti baada ya kuinua ile bunduki ili aweze kumchapa huyu mwamba, huyu mwamba akamkazia macho huyu binti ninavyokuambia. Alivyomkazia macho yake akawa anawaka moto yani. Basi binti ile bunduki aliyoshika ikadondoka chini. Yaani akashindwa kabisa kumzuru huyu mwamba. Mwamba akawa anatumia nguvu za ajabu ninavyokuambia, nguvu za kichawi. Binti akaona mambo yasiwe mengi, akachukua panga na kutaka kumrushia, lakini ikashindikana, maana mwamba alikuwa anamzuia kwa nguvu za kichawi. Binti akachukua hadi chupa kutaka kumrushia, lakini nayo ikashindikana. Lakini yote hii ikashindikana. Kila mbinu binti akataka kuitumia ili aweze kumzuru huyu mwamba ilishindikana, maana huyu mwamba anatumia mbinu za kichawi, yani anatumia nguvu za kichawi. Basi binti akaona mambo yasiwe mengi hapa, cha msingi leo msingi mbio, akashika ndara zake na kuanza kusepa moja kwa moja, akaanza kukimbia ninavyokwambia. Yani binti hakutaka mambo mengi kabisa, asije kufa, ila mwamba akawa anamfukuzia huku akipiga bastola yani. Binti zikawa zinamkosa kosa yani. Binti alichomoka kwa kasi yani. Binti Jide leo hakutaka mambo mengi, alisepa moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Alipofika kwao pale akamkuta mama yake na dada yake, akawakumbatia, na ili jamaa likafika eneo hilo ninavyokwambia. E bwana jamaa alivyofika likaanza kusema,
Hizo mbio leo hazitakusaidia lolote.
Leo ndio hatima yako imefika mwisho, lazima nikuue.
Muda huo binti yupo amemkumbatia mama yake kwa hofu nzito. Jamaa sasa likawa linakuja ninavyokwambia, ili kutaka kuwasogelea tu likapiga kelele "Aah!" Akajaribu tena kuingia akashindwa. Kumbe pale kulikuwa na uzio wa moto ninavyokwambia, na huu uzio uliwekwa na yule mganga mwanzo wa picha yetu ilivyoanza. Basi binti Jide baada ya kuona huu mwamba anashindwa kuingia, akaanza kumwambia sogea sasa, sogea ufe, sogea kama wewe ni mwanaume kweli, mpuuzi wewe, unadhani kila sehemu ya kuingia ovyo ovyo eh? Jamaa baada ya kuambiwa vile hakukubali kushindwa, akachukua dawa yake akainenea, akainenea, kisha akaimwaga chini, ikatoa kama moshi mweusi hivi, kisha akajaribu kuingia tena, ile ikashindikana, akapigwa shoti. E bwana, jamaa likasema.
Ah, leo unajifanya kunizuia, ila nakuahidi hapa nitarudi tena, na nikirudi itakuwa mwisho wako.
Binti Jide akawa anasema kwa jeuri, mwisho wangu labda uwe mwisho wako, jaribu kusogea wewe tena kwa mara ya pili, ndio itakuwa mwisho wako, unitishi kwa lolote. Hili jamaa likawa linaona da, hichi ni kisanga yani, limeshindwa kuingia yani. Akaamua kupiga bastola, lakini zile bastola zilikuwa hazipiti kabisa, na hapo kulikuwa na uzio mzito wa ajabu yani. Sehemu ya kwanza inaishia hapa, tukutane kwenye sehemu ya pili wanangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kujua mwisho wa hii vita ya Agu na Jide. Je, hili jitu Agu litaweza kumtoa kafara binti ili aweze kuishi milele na binti atafanikiwa kushinda vita ya kumuua huyu bwana? E bwana, mi sina mambo mengi, nakusihi usubscribe, ulike na kushare.